Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga makofi mengi na vigeregere kama una amani. Alafu tuendelee na ujumbe wa neno la Mungu. Na mara nyingi sana watu wanategemea ukifika mwishoni utumie maneno ya kistaarabu, useme kama kuna mtu nilimuumiza, nilimkwaza, kama mtu nilimkosea, tusameheane. Ni maneno ya kistaarabu, ila mimi kwangu hayo usitarajie. Huwa siombagi msamaha. Kama uliguswa katubu. Kwa sababu kila neno nililolisema sikulisema kwa bahati mbaya. Hakuna neno lililonitoka kwa bahati mbaya. Kila neno nililikusudia. Kwa hiyo wala usihariri mahubiri yangu kwamba pale nafikiri alikosea kidogo, alitaka kusema hivi. Kama na wewe unataka kusema hivyo, kaandae ya kwako. Mimi haya niliyosema ndivyo nilivyokusudia. Hakuna neno lililonitoka kwa bahati mbaya. Kila neno lilikuwa na mtu wake. Ninawaambiaga watu siku zote, mimi ni duka la madawa. Nagawa dozi kulingana na wagonjwa. Wewe pokea dawa kutoka kwenye kopo lako. Usihoji makopo ya watu. Usianze kusema lile kopo limeweka dawa gani. Wewe uliza umefuata nini? Pana chukua, nenda. Usianze kusema lile kopo wanasema kichaa cha mbwa kipo. Wewe subiri, uking'atwa umeliona kopo. Kama hujang'atwa nyamaza, kuna walengwa. Ndio maana kuna maneno hapa niliongea magumu, mpaka wengine wakawa wanasema amezidisha. Hapana, ilikuwa dozi ya watu. Ilikuwa dozi ya watu waliokusudiwa. Siku moja nilihubiri mahali maneno magumu. Nilipomaliza, wakati tunaenda ofisini, mchungaji mwenyeji akaniambia, mchungaji, pamoja na mahubiri yako mazuri, ila kuna maneno fulani ulikosea. Nikasema maneno gani? Akasema neno hili na hili ulizidisha ndugu. Nikamwambia kweli? Akasema ndio. Hajamaliza kuongea akaingia mama mmoja. Analia machozi yako hapa. Anasema mchungaji, uliposema hivi na hivi ni mimi. Ni mimi. Nikasema unaona mchungaji, usirukie magari kwa mbele utagongwa. Ujumbe wa wenye nao waachie wenye nao. Usiwahurumie watu. Akasema, hey, Mungu anisamehe kwa kweli. Mimi nilifikiri ulikosea. Nikasema no, sikukosea. Kila neno linalopita kwenye kinywa changu lina walengwa. Kama wewe halikuhusu nyamaza. Nyuma yako kuna mlengwa. Yuko mtu aliyekusudiwa. Wengine hawawezi kupona kwa maneno ya kithiolojia yetu ya leo. Tunasema wakati Musa anazungumza na Mungu alikuwa na miaka, ulikuwa mwaka. Unawakaririsha miaka, wanaenda kufundisha chuo hawa. Waambie matatizo yatakayowarudisha mbinguni. Amen. Kwa nikasema mchungaji, niache yale ninayoyasema na yasema kwa kuyakusudia. Wala usiseme nimekosea, hapana. Kwa sababu kiukweli siku ile nilisema maneno magumu kweli. Najua mnatamani kuyasikia. Ndio shida ya Watanzania. Ndio maana Watanzania kama unaoga mahali hapako sawa, usiwaambie msiangalie huku. Ndio nawaita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnatamani kuyasikia niliongea siku ile. Yalikuwa magumu, nikirudia hapa huenda hamtayaelewa. Kwa sababu nilisema, nilikuwa na kazia pointi fulani hivi. Nikasema wako wanaume waliooa hawaishi na wanawake ila wanaishi na misukule part 2. Sasa ungekuwa ndio mchungaji na hubiri kanisani kwako ungejisikiaje? Maneno magumu. Nikasema wako wanaume wanaishi na wanawake ambao sio wanawake ila ni misukule part 2. Sasa ndio maneno mazuri ya kuongea mbele ya watu, kwamba kuna wanaume hawaishi na wanawake, wanaishi na misukule part 2. Nikaanza kutetea hoja yangu sasa. Nikasema kwa nini misukule part 2? Nikasema kwa sababu Biblia inasema mtu anapooa au kuolewa anamwacha baba na mama, anaambatana na nani? Lakini nikasema siku hizi wako wa mama Hawamwachi baba na mama kiakili. Yaani wanaondoka wanamwacha limwili tu, lakini akili na mawazo yote yako nyumbani. Yaani unaondoka naye limwili, ila mawazo yake na fikra zote zimebaki wapi? Nyumbani. Mkipika chai ya rangi utasikia sisi nyumbani tulikuwa tunakunywa ya maziwa. Sisi nyumbani. Huku sasa nakunywa ya rangi, jamani, nyumbani. Mnapika matembele nyumbani, matembele tulikuwa hatuli. Nyumbani ilikuwa nyama na samaki nyumbani. Unamwambia nipeleke maji mafuni nyumbani, baba alikuwa anachota mwenyewe nyumbani, anapeleka mwenyewe nyumbani, nyumbani. Sijui inafika Krismasi na mwaka mpya nyumbani, kila mwaka tulinunua nguo mpya nyumbani, nyumbani. Yaani kila kitu nyumbani, nyumbani. Hivi huyo mtu ni mke ni msukule? Maana mawazo yake yote yako wapi? Nyumbani. Anakaa kwa mume wake wiki moja, anaenda nyumbani kwao mwezi mzima, anarudi kwa mume wiki mbili, nyumbani mwezi mzima. Huyo sio mke, ni msukule pati tu. Amen. Kwa sababu unashindwa kujitambua kwamba ukiolewa wewe umeanzisha taasisi ya kwako. Hutakiwi kukompea na maisha ya baba yako. Na yeye wakati wanaoana na mama yako walikuwa na maisha magumu, walivaa kanda mbili, moja ya kijani nyingine ya bluu. Maisha yalisonga, walivaa vingine suruali na vidaka, walivaa maisha ya magumu, lakini walivumilia mpaka walipotoboa. Na wewe umeolewa, anza maisha yako upya. Sio nyumbani, sisi nyumbani. Nyumbani utakuwa msukule pati tu. Wamama mliolewa, punga mikono. Uliondoka nyumbani au limwili ndio linaishi na mumeo, ila mawazo yote nyumbani? Ndio maana hata mume wako akikukemea kidogo, baba, hapa niko kwenye mateso, niko kwenye mateso, unafikiri mama yako ndo hakemewi na baba yako? Wakati mwingine sio kwamba mwanaume anakuwa katili, ila saa nyingine nataka tunionyeshe mimi ndio mwenye suruali hapa, mimi ndio kichwa. Ndio maana wakati mwingine na koroma kidogo nijionyeshe kwamba mimi ndio mwanaume. Hey, ananinyanyasa. Wewe mnafikiri mama yako kule hanyanyaswi na baba? Mimi naondoka, nataka niondoke hapa nyumbani. Elelelele, niende kwa baba na mama. Sasa yeye mama na mama na yeye wakikosana, kama ameenda kwao utamkuta nani? Wanafikiri wazazi wako wamefika pale hawakosani? Nani aliyekwambia iko ndoa duniani ambayo hawajawahi kukosana? Nani? Nilishakwambia kwenye kama kuna muujiza duniani ni ndoa, kwa sababu unaanza kuishi na mtu, mtu sio kaka yako, sio ndugu yako. Mnakaa, alafu wachungaji walivyo waajabu wanasema alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asitenganishe ngo. Wanaunganisha watu na mtu. Unafikiri hamtakosana? Meno na ulimi viko kwenye kinywa kimoja, ila kuna wakati vinapitiana. Ulimi ukichelewa ulimi unamwambia jino, sasa namna gani tena? Baada ya kutafuta chakula tena tunatafunana. Asema nilifikiri chakula, sasa umening'ata mimi, oh samahani. Wanaombana msamaha, wanaendelea kusaga chakula, wanaendelea kuongea, kutengeneza maneno. Uliwahi kuona ulimi unaomba kuchomoka? Wanajua kung'atana kupo. Ndio maana ulimi hata jino likitoka, ulimi unaomboleza kila siku asubuhi. Ukiamuka tu ulimi unaenda kutafuta mwenzake. Anasema mmoja alikuwa hapa simuoni. Unakuta ulimi unapapasa kwenye pengo. Yaking'oka yote ulimi unatafuta wenzake kila siku. Ndio maana angalia wenye mapengo unakuta kila wakati wana. Maana yake ulimi unatafuta wenzake kwamba walienda wapi rafiki zangu, ingawa walikuwa wanamung'ata. Kuna wakati mumeo atakung'ata, kuna wakati mkeo atakung'ata, lakini songa mbele, ndio maisha. Wewe unalia lia tu, mume wako amekukemea kidogo, hujatoka nyumbani mpaka leo, mawazo yako yote yako nyumbani. Hata hivi naongea unajipanga kuondoka. Kama umekaa karibu na mama muulize unaondoka lini? Maana wako watu ambao nyumbani kwao utafikiri kuna miiba. Wewe umeolewa unamwacha mume wako peke yako, na unajua vichwa vya wanaume vilivyo vya ajabu, alafu unamwacha peke yake.
Unaanza siku hizi mume wangu sio mwaminifu. Aliyemsababisha nani? Mume wako hajaokoka, hana Yesu. Unaenda unakaa kule mwezi, unafikiria hapa naye mlinda ni nani? Hushituki? Unakaa mwezi hata hakupigi simu wala asemi unakuja lini. Hushituki? Umeshapata mbadala. Ukiondoka wenzio wanabadili usiku, ukiondoka wenzio wanabadili jioni. Acha ushamba, tulia na ndoa yako, pambana na hali yako, hata kama kuna maisha magumu. Mungu atakuja kufungua milango. Hakuna tajiri aliyezaliwa tajiri. Wote walianza na maisha magumu, wakapambana, wakashikamana, wakatoka. Ukiona kuna kamama kanabadilika, huyo huyo ndio msukule pati tu. Kwa nikasema kuna misukule pati tu. Lakini uzuri wangu, injili yangu huwa na balance. Nikasema lakini pia wako wa mama wanaoishi sio na wanaume na misukule pati tu. Na unajua wachungaji, kwa nini nachanganya mahubiri haya? Tukiandaa semina za ndoa hawafiki. Sasa leo nimewabananisha kiwanjani, hawachomoki leo paka dozi imeisha. Tukisema tuna semina za ndoa, hasa wanaume ni wagumu kuhudhuria semina za ndoa, hawafiki. Leo ngoja nichomekee, alafu tuingie kwenye mahubiri. Nikasema wako wanaume nao wengine ni misukule pati tu. Kwa nini? Unajua kijana kabla hajaoa mawazo yake yote kula kwa mama ntilie, sijui nini kwa mama ntilie, kila wakati kwa mama ntilie, anataka nyama kwa mchoma nyama. Ni kweli hajaoa, hana mtu wa kumpikia. Ameoa bado mawazo ya kibatera yako kichwani. Anatoka nyumbani kwake, nyumba hii, anaenda kuchoma nyama nyumba inayofuata. Wanamuuliza, mama hayupo? Yupo, amepika maharage. Kwa hiyo mimi hayapandi. Ndio, kwa hiyo umefanyaje? Ndio nimekuja nichome nyama. Unamwangalia huyu, kuna watu wengine wameoa ila vichwa vyao bado vina ubachela. Unajiuliza sasa, anayeweza kubadili maharage kuwa nyama ni nani? Nyumbani wamepika matembele. Kwa hiyo mimi hayapandi. Kwa hiyo unataka kuniambia umeoa mama mbuzi wa kula matembele, wewe ni fisi mula nyama, kwa hiyo huwezi kula matembele. Unatutia aibu wanaume wenzako. Mwanaume ni kitabu cha majibu kwenye familia. Mwanaume ndio solution. Mwanaume ndiye anatatua matatizo. Kama kuna matembele, kalete nyama ile unayochoma, leta nyumbani. Mwanaume mzima kabisa anachoma nyama, yuko peke yake hapo. Anasema nyumbani wamepika maharage, wamepika mboga za majani, nichome hiyo hiyo ya upande huu. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono, na wewe unanyosha. Wewe ni msukule pati tu. Bado ubachera haujatoka kichwani. Unaishi na ubachera. Juzi nikasema ndio maana mimi nawashangaa kabisa, mwanaume mzima ana ndoa na watoto amekaa kwenye bao. Kwake tei, kwake tei, kwake tei, saa 2 usiku, kwake tei, kwake tei, saa 3 kwake tei, naingia kingi, naondoka, naenda. Kama kako peke yake sebuleni, kanaangalia TV, kanawaambia watoto wakanyamaza, atakuja baba, yeye kwake tei, kwake tei, kwake tei. Unachezaje mabao ya usiku? Ni ya mabachera. Mabachera ndio wanacheza mabao ya usiku kwa sababu wao wanasogeza muda. Wanasogeza muda uende, kitanda kimenuna. Wewe umebeba katoto ka watu nyumbani, kalikuwa kanacheza na wadogo zake na dada zake na kaka zake, ukamchukua hapa nyumbani, umemtelekeza kwenye makoti, wewe upo tu kwake tei, kwake tei. Kama unapenda bao, chonga nyumbani. Chonga bao pale nyumbani, mfundishe mkeo, mkimaliza kula mcheze, mfungane, mkalale. Si unapenda bao? Kama unacheza unapenda karata, chora chora vile vile vidude vyao, nunua vidude vile, mfundishe mkeo. Ukienda hapa unachukua hapa, unaenda hapa. Mkimaliza mkafanya maombi, tufungane tukalale. Fungana fungana mkalale. Unakaa kwenye bao usiku. Nilisema juzi, ndio maana siku hizi kwenye familia vimetokea vitoto vya ajabu. Baba ana kichwa cha papai, vitoto vina kichwa cha tikiti.
Unajiuliza hiki kichwa cha tikiti kimetoka wapi? Kumbe wakati unasema naingia kingi, natakata, naondoka, wenzako wakaingia kingi, wakatakata, wakaenda. Wewe endelea kuingia kingi. Endelea kula kubwa, kuondoka, kwenda. Kubwa na nyingi ningekuna nayo inaondoka kule. Kuna wenzako wametakatia mbili, wameondoka, wameenda. Ndio naanza kusema haka katoto, haya matege yametoka wapi? Aliingia kingi jamaa mmoja hapo. Tulisema jana, chelewa kurudi nyumbani kwa sababu ulikuwa kutafuta fedha kwa ajili ya watoto wako. Umechelewa kufunga duka, ulikuwa kwa ajili ya watoto wako. Ulikuwa kufanya biashara kwa ajili ya watoto wako. Bao! Huna hata aibu. Kuna watu wanasema hatukihubiri sana sibadiliki. Aliyekwambia mimi nimekuja kubadilisha wote nani? Mimi nasema na wale watakaobadilika. Kuna wengine ni masikio ya kufa. Ila sasa kama umegoma kubadilika, uwe mvumilivu sasa. Usishangae vichwa vya mapapai. Usishangae vichwa vya tomato. Usishangae vita vinatoka kule kule mahali. Maana tukisema unajidai hutuelewi. Tukisema unasema umekosa kazi ya kufanya. Tumekosa kazi ya kufanya wakati tunakurekebisha akili yako haijakaa sawa sawa. Tuna search network ishike. Maana sasa umepoteza hadhi ya kuitwa baba wa familia. Umepoteza hadhi. Ndio maana jana nikasema wako wanaume wa ajabu. Anaacha shilingi 2000, anamwambia mke wake, nyanya, vitunguu, nyama, mboga, nini? 2000. Unajiuliza, economy ulisoma wapi? Kwamba 2000 ilete nyama, nyanya, vitunguu, vitu gani? 2000. Mama, hizi hela hazitoshi. Tumia akili. Unamruhusu. Unamruhusu huyo kiumbe huyo. Unamfahamu mwanamke wewe? Wanajua kutumia nafasi hawa. Unamruhusu atumie akili. Subiri utakaporudi usiku sasa. Utakutana na miguu ya kuku, utakutana na pilau, utakutana, ndio utajiuliza 2000 imeleta kuku, imeleta pilau, imeleta hiki. Anakuambia vivi vingine hata kura tu kura. Ndio utayaona sasa matokeo wakati vitoto vina matege. Unajiuliza yametoka wapi? Mapilau uliyokula na miguu ya kuku ndio matege hayo. Misukule pati tu. Mwangalie mwenzako muulize, we mwenzangu umepona kuwa msukule? Haleluya! Tunapomaliza mistari yetu, tulikuwa tunaendelea na wana wa Israeli. Tulikuwa na mistari miwili tu. Kitabu kile cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 9 na wa 10. Ile mistari Mungu anasema nimesikia kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria. Nimeamua nishuke niwakomboe. Akasema nimekuja, ninakutuma Musa kwa Farao, watoe watu wangu walio kwenye shida. Nimeona mateso wanayoteseka, nimeona shida na tabu, mimi Mungu siwezi kuvumilia. Wamelia kilio cha imani. Mungu akamtuma Musa awatoe watu hawa kwenye mateso, kama Mungu alivyotutuma mahali hapa. Tumeimba, tumehubiri, tumeomba. Yote haya yalilenga jambo moja tu, kukutoa kwenye mateso, kukutoa kwenye mateso uliyokuwa nayo. Wachache wengi ambao wamesikia injili, wamekubali, wamempa Yesu maisha yao, wametoka kwenye mateso. Injili tuliokaa hapa, mwambie jirani yako imelipa. Mwambie imelipa. Maana watu wamekuja kwa Bwana Yesu kuona kanisa linaongezeka. Alikuwa na tabasamu baada ya kuona watu wanajiunga na kanisa lake. Tumepata watu wengi baba, si ndio? Wengi wa kutosha, kazi yetu kuwalea. Watu wametoka kwenye giza, wametoka kwenye mateso. Jana nilieleza kidogo kwamba kuna watu wanakatalia kwenye vifungo, kuna watu wanakatalia kwenye mateso, hawajui madhara yake. Siku zote tunasema kama huoni madhara ya kukaa kwenye dhambi, rafiki, hizo dhambi hazitakutesa mwenyewe. Unajua ubaya wa dhambi haimtesi mwenye dhambi peke yake. Madhara yake tunayapata hata wengine ambao hatukuwemo. Ndio maana tunasema ukiokoka wewe sio faida yako mwenyewe, hata watu wanaokuzunguka watapata neema, kwa sababu ukiishi kwenye dhambi wewe mwenyewe utateseka na watu wanaokuzunguka watateseka. Wewe angalia sasa hivi, nikuulize tu swali la ufahamu. Kinachotufanya ujenzi uwe mgumu wa nyumba ni nini? Mnanielewa? Nauliza, kinachofanya ujenzi wa nyumba uwe mgumu ni nini? Ni dhambi. Waangalia, ukitaka kujenga nyumba, bajeti kubwa unashughulikia wezi. Bajeti kubwa ya ujenzi wa nyumba unashughulikia wezi. Unasema nitajenga nyumba hapa, nitajenga, lakini madirisha yawe na nondo, zisukwe. Unayemsukia nondo ni nani? Unayemjengea fensi ni nani? Unayemfugia mbwa ni nani? Unayemnunulia makufuli ni nani? Anayefanya urare na mikuki na marungu ni nani? Anayekufanya uweke makomeo mengi kwenye mageti, kwenye milango ni nani? Umeona jinsi ambavyo wezi wanatupa gharama. Mimi nataka nikwambie, wezi wote wakiokoka, kuna maduka yatafungwa, yatakosa wateja. Sasa angalia, maduka mengi yamefunguliwa kushughulika na wezi. Utakia hili duka la hardware, yani tunauza vitu vya nyumbani. Angalia mle ndani, vyote vinashughulikia wezi. Ana makufuli ya wezi, ana nondo za wezi, ana sijui vitu gani vya wezi, ana kelele vya wezi, ana waya za wezi. Yani tunashughulikia wezi tu kwenye majumba yetu. Ndio maana nyumba nyingi za Kiafrika kiukweli hatulali kwenye nyumba, tunakaa kwenye magereza. Tunajifunga usiku, tunajifungulia asubuhi. Tunajipeleka gerezani usiku, unajitoa mwenyewe asubuhi. Wote ni wafungwa. Waangalia nyumba yako unayoishi, sio gereza. Hebu niambie, nyinyi wote mlio na nyumba, moto ukianzia mlangoni utatokea wapi? Ndio maana watu wanakufa kwenye nyumba, wanaungulia. Kinachotuua ni dhambi. Maana umeweka minondo kwenye madirisha, umeweka minondo minini, umeweka migri mlangoni kule ndio kabisa. Wakiwasha moto mlangoni, huna kwa kwenda. Unabaki tu, hey, niokoe. Unabaki unazunguka nyumba. Sijui utatokea wapi. Sijui utatokea wapi. Sijui tubomoe wapi. Maana ni mfungwa yuko gerezani. Mwangalie mwenzako, mwambie mfungwa mwenzangu, utajifunga saa ngapi usiku? Wengi ni wafungwa. Unakataa kuishi gerezani. Ndio maana angalia, wakati mwingine tunaamuka asubuhi umechoka. Unasema sijui wachawi, sijui nini, hamuna. Madirisha umelala yako tight, mlango uko tight, umeanza kutoa ile hewa chafu. Ikifika saa 8 unaanza kuivuta hiyo hiyo. Ulitoa wakati unalala, unaivuta katikati ya usiku, unavuta tena kaboni. Hivyo utaamka asubuhi uko sawa sawa kweli? Kwa sababu ukifungua mlango dirisha tu kosa. Wamechukua simu zote, wameopoa suruali, wameopoa kila kitu, wamechukua. Kwa hiyo tunalala gerezani. Cha kwanza sisi wa Afrika, kabla hujaenda kulala, tunaenda kuhakikisha mlango. Hey, mmefunga madirisha, mmefunga. Maana unajiuliza, unajifungia, unayefikiri atatoroka usiku ni nani? Nani ambaye ni mfungwa atatoroka usiku? Paka mnasema funga, funga, funga madirisha, funga. Hivi kuna mtu atatoroka humo ndani? Yaani unaamua kuwa mfungwa, lakini wanaotuweka kwenye vifungo ni wezi. Wametupa gharama za ujenzi. Kwa hiyo dhambi haikutesi wewe mwenyewe, lakini dhambi inaitesa jamii, inatesa na wasiohusika. Ndio maana tunasema baba, ukikataa kuokoka, laana yako haikutafuni mwenyewe, inawatafuna na watoto, inawatafuna na wasiokuwemo. Ndio maana ukiokoka wewe ni faida na kwa watoto wako. Amen. Siku moja.
Niwaambia watu, ukiokoka wewe, nyumba yako yote inakuwa imeokoka, mpaka viti, mpaka milango, mpaka masufuria, mpaka plastiki, mpaka vitu gani. Watu wakaniuliza, mchungaji, vinaokokaje? Nikawauliza swali, umewahi kwenda kuamua vita kwa wapagani? Wakianza kugombana, kuna kitu kinakosa kushiriki vita? Kila kitu kwenye nyumba kinashiriki nini? Vita. Ukifika mule ndani unakuta kila kitu kina hema. Masufuria yana hema, ndoo zina hema, makochi yana hema, stuli zina hema, watu wana hema, kila mtu ana hema. Kila kitu kimeshiriki vita. Kila kitu. Stuli ziliacha kukaliwa kichwani mwa mtu. Sufuria ziliacha kusonga ugali kichwani mwa mtu. Vijiko na sahani kichwani mwa mtu. Sijui kila kitu kichwani mwa mtu. Kila kitu kinashiriki vita. Hebu niambie, hawa wakiokoka, makochi hayajaokoka? Stuli hazijaokoka? Hujawahi kumwona mlevi amelewa mpaka plastiki zake zimelewa? Yaani yeye na machicha ya pombe, vikombe vina machicha ya pombe, majagi yana machicha ya pombe, plastiki za machicha ya pombe, wale waliostaarabika, amelewa yeye mpaka kafiriji kake. Ukifungua kafiriji kameshiriki makombe ya Tusker, Kilimanjaro, Safari ambazo hazieleweki, viroba ambavyo havipakiwi kwenye buti. Yaani mule ndani mumejaa kila kitu. Ukiokoka wewe, hata vitu vyako vinaokoka. Nawaambia siku zote, ukiokoka mpaka kitanda chako kinakuwa kimeokoka. Wewe hujaona vitanda vya walevi, wamama wanavyowajua kuwatunzia siri. Akilewa mpaka godoro linapata taarifa. Mnalikuta tu godoro limeanikwa nje. Unamuuliza mama fulani? Sasa watoto. La watoto. Unajiuliza watoto mgodoro wa 7 kwa 8 huu. Maisha magumu haya kweli. Kumbe na litoto lina ndefu. Likilewa mpaka godoro linapata taarifa. Ndio maana mimi nashangaa sana kuona wamama mnakataa wokovu. Badala ya kulilia wokovu kuokoe. Nilitaka kusema maneno hivi lakini watoto wapo. Ngoja niseme kwa lugha nyingine. Nilitaka kusema hivi. Usione wamama wengi hapa wanabatizwa kila siku usiku. Mume wake akilewa anambatiza tu. Kwa sababu kama godoro linabatizwa, huyu mwingine anaponea wapi? Ndio wamama wanasema mwenzetu, mbona kama perfume haiko? Hey, mtoto, mtoto. Ndio unajiuliza, mnakataa Yesu wakati unabatizwa kila siku. Dai wokovu kwenye nyumba yako. Unadaije vitenge? Unadaije viatu? Dai Yesu kwenye maisha yako. Wakati mwingine mwambie mume wangu, wenzangu wote wanaokoka, wenzetu wote wameokoka, sisi kwa nini hatuokoki? Vitenge vitakuja vyenyewe, nyama zitakuja zenyewe. Ukimpa Yesu maisha na familia, huna kwingine kwa kupeleka. Wewe angalia, sisi leo tumepewa zawadi na mdogo wangu, tumepewa vitenge tupeleke kwa wanawake, kwa wake zetu. Hivi unafikiri tusingekuwa tumeokoka vingeenda kufika? Wangedaka maraya njiani, wangeondoka navyo. Mama anasema za safari salama. Jamani, watu wa huko wanasemaje? Wazima tu. Kumbe walituma na salamu, vitenge vimedakwa njiani. Wewe hujaona mama unakula matembele kila siku, jirani yako anatupa mifupa kila siku, hujui hata anayenunua nyama ni nani. Yawezekana ni mume wako analisha jirani. Wewe unakufa na matembele, wenzako wanakufa na nyama. Wewe hata kasimu kale kale kasimu ambako kanalia kama gari linarudi reverse, na kwenyewe huna. Ukitaka kuongea na mumeo paka uende kwa jirani ajue na siri zenu. Ameshindwa kukununulia hata kasimu ka tochi, wakati malaya kamnunulia smartphone. Nataka ya WhatsApp. Unataka ya WhatsApp, huyo naye mdai ni mumeo, jambazi mkubwa wewe. Unaenda kuazima kwa huyo malaya, naomba niwasiliane na mume wangu. Oh, mume wako tena namba yake ninayo, nilikuwa namuulizia siku moja matofali. Wewe acha sema ukweli, we matofali ya wapi?
Unaongea na simu ya jirani, unafikiri amekupa msaada, kumbe ilitakiwa iwe ya kwako. Alafu mnakataa wokovu. Kwani unakataa wokovu? Wokovu ndio kila kitu. Wenzenu tunaishi pamoja na maisha magumu ya ndoa, wenzio tunapasua raha katikati ya shida. Haleluya. Tunaishi kwa amani. Wakati mwingine tukila na mke wangu tunafanya na michezo ya kitoto, ingawa ni watu wazima. Unamwambia chukua wewe hii hapa. Chukua wewe, chukua wewe. Ah, jamani, mimi unanipa ya mfupa. Chukua. Mnaongezeana nyama, ukiangalia kwingine amekuwekea. Hey, hii imetoka wapi? Sijui. Sijui ilikotoka. Wewe mama unayekataa wokovu, mara ya mwisho kula na mumeo lini? Kula lini? Mara ya mwisho. Hata kuongozana tu, mnaongozana kukiwa na msiba. Mnatafuta nyumba ya mfiwa, sijui walisema yuko mtau. Yaani hamwezi kuongozana kwenye raha. Wenzako kuna wakati tunatoka kwenda out, sio kwamba tuna hela, tunaenda kuwatangazia watu kwamba huyu ndio my husband, huyu ndio my sweetheart, huyu ndio my nini. Tunaenda kuwatangazia watu. Amen. Wewe ili muongozane pakutokee msiba, hamwezi kutoka wote. Kwa hiyo ni hasara unapomkataa Yesu, unapokataa wokovu, hasara sio ya kwako mwenyewe. Hata watu wanaokuzunguka watapata mateso kwa ajili ya dhambi yako. Na ndio maana wasomaji wa Biblia, wachungaji watakubaliana na mimi. Naelekea kumaliza. Watakubaliana na mimi wachungaji ya kwamba dhambi ya Akani haikumtafuna mwenyewe. Dhambi ya Akani ilitafuna na ndugu zake. Dhambi ya Akani ilitafuna na watoto. Aliyeiba baba akaiba majoho, shekeli, vitu mbalimbali walivyochukua kule Yeriko, yeye akachukua akavificha. Aliyefanya dhambi ni Akani. Lakini Biblia inasema mateso, madhara ya ile dhambi hayakumkuta Akani peke yake. Unajua nikisoma habari zile zinaniumiza mno. Kwa sababu Biblia inasema wakamchukua Akani, wakachukua watoto wake, wakachukua kondoo, ng'ombe, mbuzi, mahema, vitu mbali. Ila bahati mbaya hahitaji mke, sijui alikimbia. Lakini wakakusanya vyote. Watoto hawakuweko wakati baba yao anaiba. Ndugu zake hawakuwepo. Wale watoto wanaambulia dhambi ya baba. Wanapelekwa bonde la Akori, wanachoma moto, wanateseka. Watoto hawajui kilichotokea. Kumbe baba yao ameiba, ameharibu, amechukua vitu vilivyowekwa wakfu. Dhambi ya mtu mmoja ikagharimu familia. Dhambi ya mtu mmoja ikatesa na wasiokuwepo. Dhambi ya mtu mmoja inatesa na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Ndio maana tunakwambia ukimpa Yesu Kristo maisha yako, sio faida yako mwenyewe, na kwa watoto wako na kwa ndugu zako watapata faida. Mimi sitaki kuokoka. Kwani nisipookoka yanawahusu nini? Yanatuhusu. Kwa sababu madhara ya dhambi yanatuhusu na sisi. Ni kweli jehanamu utaenda peke yako, lakini madhara ya dhambi yako yanatuhusu. Ndio maana mtoto akikamatwa kwenye wizi, baba hana amani. Anauza radio, anauza TV, akamkomboe mtoto wake. Anafanya hiki, hakumtuma, lakini dhambi inagharimu familia. Unasemaje mtu wa Mungu? Uko tayari? Tuombe kwa ajili yako ili Mungu akusamehe. Nyie mliokuwa mmebakia, hebu fika mahali, ponya roho yako na familia yako. Ponya roho yako na ndugu wanaokuzunguka. Ponya roho yako na wazazi wako. Ponya roho yako na watu wanaokuzunguka. Ukimpa Yesu Kristo maisha yako, sio faida yako mwenyewe. Usikatalie kwenye dhambi. Usikatalie Misri. Huko Misri ambako watu wamekaa, utateswa na ndugu zako. Hebu leo Biblia inasema Mungu amemtuma Musa. Mungu amemtuma Musa aje akutoe kwenye nchi ya mateso. Mungu ametutuma akina Musa tuje tukutoe kwenye hayo mateso. Mungu aweze kufanya kitu kizuri kwenye maisha yako. Maana umekaa kwa muda mrefu na mzigo. Shetani amekutesa. Kwa nini uendelee kuteseka na neema ipo?
Wokovu upo, uponyaji upo. Uende kuteswa na mizimu, uende kuteswa na nguvu za giza, uende kuteswa na mapepo, uende kuteswa wakati neema ipo. Unajua ukiondoka bila kukata shauri, hata shetani atakushangaa. Kwa sababu shetani mwenyewe anatamani sana angepata neema kama hii, lakini yeye alishakataliwa, hawezi kutubu tena. Anashangaa tuliopewa neema tunaichezea. Hebu fika mahali jijali mwenyewe. Usiache watu wakujali, jijali mwenyewe. Ponya nafsi yako mwenyewe. Sio mume wangu anakataa, mke wangu hapendi, sio nani. Mbona unapoenda kutenda dhambi huombi ruhusa? Unamwombaga mumeo kwamba mume wangu nataka nikachepuke. Unamwagaga mke wako kwamba leo naenda kwenye mchepuko nitachelewa. Kwa mbona kwenye dhambi unaenda mwenyewe, ila kwenye wokovu unasema nikamuulize mume wangu, nikamuulize na. Ponya nafsi yako. Habari za wokovu ni za kwako. Oh, mimi hii sio dini yangu. Tumehubiri habari za dini hapa. Tunahubiri habari za Yesu atakayekuwa hakimu siku ya mwisho. Patana naye. Dini umeikuta, umezaliwa umeikuta. Dini zimetoka kwa huko, lakini Yesu ni mpango wa Mungu kutoka juu. Uje ukuokoe wewe. Hebu chukua hatua jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari wanasema Mungu, nataka Mungu aweze kuniokoa leo, aniponye leo, anifanye mtu mpya? Piga makofi mengi na vigeregere. Naomba wote tusimame mahali tulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo tuweze kuomba kwa ajili yako. Iko neema jioni ya leo. Mungu amenipa neema ya kusema nawe. Mungu amenipa neema ya kuongea na wewe. Mungu amenipa neema ya kusema nawe maneno haya. Nataka niombe kwa ajili yako kwa dakika chache tu. Nataka niombe kwa ajili yako. Yawe kumpa Yesu maisha. Kwamba ni faida kwa ajili yako, kwa watoto wako, kwa ndugu zako. Wokovu sio faida yako mwenyewe. Unapomkataa Yesu, unataka laana ikae kwako, iwasababishie na wengine wateseke. Inamisha kichwa chako. Nataka niombe kwa ajili ya wale wanaosema, mchungaji, nimeguswa na maneno haya, sitaki kubaki na laana. Nataka, namhitaji Yesu kwenye maisha yangu. Namhitaji Yesu anisaidie. Namhitaji Yesu awe msaada wangu. Namhitaji Yesu leo. Omba kwa ajili yangu. Niongoze sala hii. Nami niko tayari kukuongoza sala hii. Wewe uliye tayari kwa ajili ya sala hii, inua mkono wako juu namna hii. Unasema mimi niko tayari. Omba kwa ajili yangu. Omba kwa ajili yangu. Niko tayari kuomba kwa ajili yako sasa. Nikuongoze sala hii. Unifuatishe sala hii. Inua mkono wako juu sana. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe huu. Umegusa maisha yangu. Umegusa maisha yangu. Ndivyo nilivyo kweli. Umesema nami kama nilivyo. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki. Futa zote kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante Yesu kwa kuniokoa jioni ya leo. Napokea msamaha. Napokea msamaha jioni ya leo. Ninaamini umenisamehe. Umenisamehe. Umefuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia leo umeliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe na kunikubali katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu napokea msamaha kwa imani. Amen.